Kuhusu mabadiliko ya uongozi, nadhani unamzungumzia Mheshimiwa Mwigulu.
Yeah.
Hakuna mtu mwenye haki ya kuwa waziri,
Milele.
sio milele hata siku moja, kwamba fulani, kwamba rais anampa kazi fulani awe nini, awe waziri awe kitu gani, ni ridhaa ya nini, ya mamlaka ya uteuzi, ridhaa ya rais mwenyewe. Kwa hivyo alivyomteua huyu mheshimiwa kuwa waziri wa mambo ya ndani, sasa hivi ameteua mwingine, ni sawa sawa. Hakupaswi kuwa na mjadala juu ya jambo hilo. Hakuwezi kuwa na mjadala juu ya jambo hilo, na mimi sione kama unaliunganisha na nini, na habari ya Tundu.
Namaanisha unahisi itaongeza kasi ya upelelezi?
Siwezi kujua kwa sababu wanayefanya upelelezi ni jeshi la polisi. Mwenye mamlaka ya kufanya upelelezi ni jeshi la polisi. Waziri wa mambo ya ndani ni kiongozi wa kisiasa, anaangalia mambo ya sera na kadhalika, lakini upelelezi kwamba limetokea tukio hili, wa upelelezi ufanywe namna gani, liko chini ya idara ya upelelezi, liko chini ya directorate ya investigation DCI, ambao polisi wamesema hiyo kazi wataifanya, pamoja na kwamba sisi familia tulishasema kwa kweli wiki moja baada ya tukio hili kwamba hatuna imani kwamba jeshi letu lina nia, kwamba lina nia ya kupeleleza jambo hili. Tulishasema hili jeshi kwa mazingira ambayo yanajitokeza, hatuoni kwamba jeshi hili wana nia ya kupeleleza waweze kujua waliotaka kumuua huyu mheshimiwa ni akina nani. Na tulieleza huko nyuma kwa nini tunadhani jeshi hili halina hiyo nia. Hatuzungumzia habari ya uwezo, uwezo wanaweza kuwa nao, lakini nia. Na ndio maana tukawa tumeomba, tumeandika barua kwa mwanasheria mkuu kwa kufuata vifungu vya sheria ambavyo tulivitaja kwamba kuna haja sasa ya wewe mwanasheria mkuu uandike barua ya kuomba majeshi ya polisi kule nje ya nchi yaje yasaidiane na jeshi letu kuja kupeleleza jambo hili. Vile vile. Kwa hivyo wanaopeleleza ambao wana wajibu wa kupeleleza ni polisi ya kwetu. Lakini hawajapeleleza. Hawajapeleleza hata kidogo. Mara ya mwisho wamefanya danganya toto ya kupeleleza, mtakumbuka ilitolewa taarifa na mkuu wa polisi kwamba polisi wanajiandaa kwenda Nairobi kwenda kumhoji yule dereva Mheshimiwa Tundu. Hawakwenda. Na mimi kwa kweli niliwaambia nendeni. Na mimi ndio nilikuwa nimesuggest kwamba nendeni. Mnataka huyo dereva awafuate, aje mkachukue nini maelezo. Nendeni mfuate. Na sasa hivi mgonjwa anaweza kuzungumza, nendeni mkachukue ni vile vile maelezo yake. Hawakwenda. Na labda nyinyi mna habari kama hiyo gari iliyotumika kwenye kusafirisha wale wahalifu, kama ile bunduki iliyotumika kupiga marisasi, kama kuna chochote kimefanyika. Hakuna. Hakuna. Kwa hivyo tutaendelea kulifuatilia vile vile jambo hili na upelelezi kuhakikisha kwamba wale watu wasiojulikana ambao walidhamiria kwa kweli kumuua huyu mheshimiwa mbunge na ndugu yetu wakamatwe, hao waliotenda hicho kitendo, lakini vile vile na wale waliowatuma. Hatuzungumzii wale waliorusha risasi pekee yake, ni pamoja na wale waliowatuma.
Dhahiri kulikuwa na njama. Je, wale wote hao, wale ambao walifanya shambulio hilo na wale waliokuwa nyuma yao, msimamo ni kwamba hakuna ambacho kimeendelea. Sisi familia hatujapata taarifa yoyote kutoka polisi. Kama mnavyofahamu, mara ya mwisho wamesema waachwe, polisi waachwe wafanye kazi yao, watafanya, na hawawekewe muda. Hawawekewe muda ni lini watamaliza huu upelelezi. Kwa hivyo na jambo hili vile vile lina huo mkwamo. Sasa hivi imeshapita, tunaingia mwezi wa 10. Hakuna ambacho kinaendelea. Kwa hivyo nimalizie kwamba tutaendelea kuzifuata hizi haki. Kila mtu ana haki ya kuishi. Inapotokea tukio la kihalifu kwamba wanataka kutoa roho yako kihalifu, hawa ambao wamekufanyia huu uhalifu wanapaswa kukamatwa, kushtakiwa, na kama wataonekana wana hatia basi wapate haki yao mahakamani. Tutaendelea kulipigia kelele hili.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.